Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mbunge wa viti maalum Judith Kapinga amesema mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA hawakuwa na mamlaka ya kutunga kanuni ambazo zilisababisha kampuni za ubunifu na teknolojia za Bolt na Uber kusitisha biashara zao kwa sababu LATRA inahusika na udhibiti wa usafiri na sio masuala ya teknolojia. Kapinga amesema hayo bungeni Septemba 21 mwaka 2022 wakati akichangia mjadala wa taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya sheria ndogo kuhusu uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni kwenye mkutano wa 6 na mkutano wa 7 wa bunge pamoja na uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa maazimio ya bunge kuhusu sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 3 na mkutano wa 4.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Sheria ndogo kwa jina lake zinaweza kudogoshwa. Zinaweza zikachukuliwa kama kanuni na taratibu ambazo labda hazina umuhimu sana. Lakini kiuhalisia sheria ndogo ndizo zinazoendesha maisha ya kila siku ya Watanzania. Na ningependa nianze kwa kuishukuru serikali na mamlaka zilizokasimiwa na kutunga sheria ndogo. Kwa kweli kama wangekuwa wanatumia vibaya mamlaka hayo, pangekuwa pana mtifuano mtahani. Tuna amani na utulivu kwa sababu mamlaka zilizokasimiwa kutunga sheria ndogo zinatendea haki mamlaka hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ndogo zimebeba mstakabali wa haki za watu. Ndizo sheria ambazo zina define haki na usawa wa watu katika jamii. Ndizo sheria zinazoleta mwongozo katika haki za msingi, ikiwemo haki ya kupata kipato, haki ya kupata ujira, haki ya usalama na faraha, na haki ya kushirikiana na watu wengine. Na haki hizi hususan haki ya ajira na ya kupata kipato ambazo ni muhimu kwa maisha ya binadamu ya kila siku na ambazo ni haki za kikatiba, ni za muhimu sana ziangaliwe pale ambapo sheria ndogo zinatungwa, kwa sababu ndizo ambazo zinagusa uhalisia wa maisha ya Watanzania ya kila siku. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ndogo mchakato wake ni tofauti na sheria mama. Sheria ndogo zinapotungwa na mamlaka zilizokasimiwa mamlaka hayo na Bunge, zinaanza kutumika kabla hazijaletwa bungeni kupitiwa na Bunge. Na ndiyo maana ni muhimu sana kwa mamlaka zilizokasimiwa madaraka hayo kuhakikisha sheria ndogo zinazotungwa zinalinda haki na ustawi wa Watanzania, lakini vile vile zinazingatia masharti ya maendeleo katika jamii zetu za Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, mojawapo ya changamoto ambazo zimesemwa na kamati ni sheria ndogo kuto kuzingatia masharti ya uhalisia katika jamii. Yaani zinatungwa bila kuangalia uhalisia wa maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili limekuwa likileta changamoto za mara kwa mara, na ningependa nianze kwa kusema kuhusiana na Dira ya Maendeleo ya Tanzania ya 2025. Dira ya Maendeleo ya Tanzania inasema tutajenga uchumi imara, anuwai, himilivu na shindani ambao utazingatia mabadiliko ya masoko na teknolojia. Kwa hiyo lazima sheria ndogo zinazotungwa ziende kwa mlengo huu ili kuhakikisha ya kwamba taifa letu linapata maendeleo kwa kadri ya tulivyojiwekea. Na hapa ningependa nielezee masuala ya sheria ndogo yanavyoshika masuala ya teknolojia ambavyo sio sahihi. Ningependa nielezee sheria, kanuni elekezi za LATRA ambazo zimesababisha kampuni za teknolojia kama Bolt na Uber kusitisha huduma zake hapa nchini kwetu Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni elekezi za LATRA hazikuwa sahihi. Nasema hazikuwa sahihi kwa sababu zinaenda kinyume na Dira ya Maendeleo ya 2025. Lakini pamoja na hilo, LATRA hawakuwa na mamlaka ya kutunga kanuni zile ambazo zinasababisha kampuni za ubunifu na teknolojia kusitisha biashara zao. LATRA inahusiana na kuregulate usafiri, sio masuala ya teknolojia. Bolt na Uber sio kampuni ya usafirishaji, ni kampuni ya ubunifu na teknolojia. Kwa hiyo LATRA hawakuwa na mamlaka ya kutunga kanuni ambazo zinaenda kufungia ubunifu wa teknolojia wa Uber na Bolt. Nasema haya Mheshimiwa Naibu Spika kwa sababu Masuala ya sayansi na teknolojia na ubunifu katika nchi yetu yametapakaa. Kisera yapo Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini kiutendaji kwa kiasi kikubwa yako Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Sasa LATRA walipata wapi mamlaka ya kugusa masuala yanayoendana na teknolojia hali wakijua mamlaka yao ni kwenye masuala ya usafirishaji? Na hapa ningependa nishauri serikali yangu, na ushauri huu niliutoa mwaka jana. Masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu yameparanganyika. Ni wakati sasa tuwekee uratibu ili kuhakikisha wabunifu hawa hawawi frustrated. Mheshimiwa Naibu Spika, kampuni za Uber na Bolt kama zilivyo kampuni zingine za ubunifu ni kampuni za hiari kujiunga. Mtu halazimishwi kujiunga, na kampuni hizi zinagusa maslahi ya pande mbili, zinagusa maslahi ya wananchi na zinagusa maslahi ya madereva. LATRA kwenye kanuni zao walisema wanafungia Uber na Bolt kwa sababu wanachaji madereva commission ya asilimia 20 mpaka 25. Wanataka Uber na Bolt wachaji commission ya isiyozidi asilimia 15. Sawa, labda hoja ipo, lakini LATRA baada ya Uber na Bolt kusitisha huduma ndio wanasema tutakaa nao mezani. Jamani, kila siku tunasema hapa, nyenzo namba moja ambayo inachagiza ajira duniani kote ni nyenzo zinazoendana na sayansi na teknolojia. Tumeweka commitment ya ajira milioni 10. Ajira hii kwa urahisi itapatikana kwa nyenzo za sayansi na teknolojia, sio popote pale. Sasa LATRA walitakiwa kukaa mezani na kujadili kabla ya kufunga, na sio wamefunga ndio wanasema watajadili. Leo hii zaidi ya vijana 100,000 ambao walisema walikuwa wanawatetea wako mtaani. Ile asilimia 15 wanapata? Hawapati. Wameanza upya kwa applications nyingine. Sasa tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Wale waliokuwa wanawatetea hawafanyi biashara, wananchi ambao walikuwa wanapata haueni na wenyewe mambo yao ni magumu. Ngoja niwaambie, ile 30,000 ambayo labda mwananchi alikuwa analipa akitoka Mwenge kwenda Posta, alikuwa analipa kwa 10,000. LATRA unaumia nini mwananchi akilipa 10,000? Kwa sababu nia yetu, nia ya teknolojia ni kurahisisha maisha kwa wananchi. Mwananchi maisha yake yamerahisika. Sasa sisi tunaumia nini? Kama kulikuwa kuna jambo, si wanakaa mezani tunalitatua. Kwa hiyo uliangaliwa upande mmoja, upande wa wananchi ambao maslahi yao na haki zao, ambao maisha yao yamerahisika, haukuangaliwa. Kwa hiyo mimi ningependa nishauri serikali yangu, wawashauri LATRA kanuni hizi wazivute nyuma. Kwa kweli ni kanuni ambazo hazina maslahi kwa madereva wala kwa wananchi ambao walikuwa wananufaika kwa huduma ya Bolt na Uber. Lakini vile vile tuangalie na dokumenti zetu kama dira za maendeleo, kwa sababu kama tulikuwa tunatunga kanuni kama hizi, kwa kweli inakuwa hatuwatendei haki wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, hawa kampuni za Uber na Bolt hizi sio teknolojia zao kwa hapa Tanzania, wananunua haki miliki, kwa hiyo na wenyewe wanazilipia. Kwa hiyo walipaswa kusikilizwa kwenye commission wanaoipata, asilimia ngapi ni faida yao wenyewe binafsi, investment yao wanailipiaje, lakini sio kuwafungia tu, kwa sababu hizi sio teknolojia zao. Ukiangalia mfano wa nchi nyingine, labda ningewapa mfano. Kwa mfano ukilipa 70,000 kama nauli ya Bolt ama ya Uber, kuna chaji nyingine ambazo zinaenda kwa mwananchi ambazo zinakaribiana na nusu ya ile bei, karibia 30,000. Lakini kwa wenzetu hizi Uber na Bolt zinaendeshwa na wale wamiliki wa gari wenyewe. Yaani kama mimi nina IST yangu ndo najisajili naendesha mwenyewe. Kwa ile faida ya moja kwa moja naipata mimi mwenyewe. Tofauti na sisi, watu wengi ambao wanaendesha Bolt sio wamiliki, ni watu ambao wameenda kuomba ajira kwa wamiliki. Kwa hiyo sasa hapo ndo changamoto inapoanzia, kwa sababu ule ujira inabidi waugawanye, ambao sio tatizo la Uber. Kwa hiyo kama mtu anufaiki, sio tatizo la Uber, ni tatizo la mfumo wenyewe uliopo. Kwa hiyo kanuni hizi zilitungwa kwa kuangalia juu juu, sio kwa kufanya utafiti wa kina na kuhakikisha kwamba tunalinda makundi yote, wale vijana ambao wamejiajiri, lakini vile vile na wananchi ambao wanatumia huduma zao. Mheshimiwa Naibu Spika, LATRA ilibidi wajielekeze kwenye masuala ya muhimu kabisa na kanuni ambazo zinashika mustakabali wa taifa. Kwa mfano, swala la ving'amuzi kwenye mabasi. Ving'amuzi vilivyofungwa kwenye mabasi, Mheshimiwa Naibu Spika, havidhibiti mwendo.
Vinatoa tu alert kwamba spidi imezidi. Yaani baada ya pale dereva anakanyaga mwendo kama kawaida. Vinaishia tu kupigia tu kelele ngwi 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 kwenye mabasi ya abiria. Havidhibiti spidi. Yaani siku hizi dereva spidi inazidi 80 anakanyaga mwendo, kingamuzi kinalia tu. Kwa hiyo vingamuzi vilivyofika kwenye mabasi havidhibiti mwendo. Labda tufikirie upya kanuni ambazo tumezitunga. Je, tuna ulazima wa kuweka ving'amuzi ambavyo vinadhibiti mwendo, ambavyo mtu akizidi 80 gari yenyewe ina stabilize pale pale, havizidi. Haya ndo masuala ya msingi kabisa ambayo mamlaka tulizozipa mamlaka inapaswa kuyaangalia. Mheshimiwa Naibu Spika, siku hizi teknolojia zimekuwa, kwa hiyo lazima tuyaangalie masuala haya kwa umuhimu sana. Lakini vile vile control systems zinafanya nini? Kwa sababu dereva yani anaongeza maspidi lakini no control systems. Kwa hiyo tuangalie ving'amuzi, lakini vile vile TBS hawakuthibitisha hivi ving'amuzi, walisema havina ubora, lakini vimefungwa kwenye mabasi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli mimi ningependa kuhimiza mamlaka ambazo Bunge imezikasimu mamlaka ya kutunga kanuni kwa niaba yake, lazima zitunge sheria ndogo kwa ufanisi mkubwa na kwa kuzingatia haki, usawa na maslahi ya Watanzania wote kwa ujumla. Kwa kweli napenda kuishauri serikali masuala haya, kanuni hizi elekezi za LATRA, kwa kweli naomba ziangalie kwa jicho la upekee. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa nafasi.